Gumzo letu tayari ilikuwa tushakufahamisha na mgeni wetu tukakuintroduce kwake.
Ndio.
Labda kwa hivi sasa kile kitu kipo ni mgeni pia vile vile pia usikie sauti yake akusalimie, alafu sisi tuanze gumzo. Karibu sana katika studio zetu za Radio 47 Mr. Kevin.
Asante, asante sana. Yeah, nimeshukuru.
Karibu sana KCB, vipi bwana?
KCB iko salama.
Right.
Twarun saizi twarun campaign yaitwa Common Sense kwenye hii baridi yenye twasikia sote, I think it will make a lot of sense.
Ndio. Umesema kwamba ni sense kale kanini kapesa kale.
Ni sense kale ka pesa.
Kapesa kale.
Kale kitambo tulikuwa tunaita sumuni, lakini ni ile common sense yani.
Sumuni. Ni common sense.
Common sense.
CENTS.
NTS. Yes.
Yani jaribu kuokoa pesa zako.
Yes, jaribu kuokoa pesa zako. Yes.
Maana ile ukijaribu kuhamishamisha ile pesa, ile transaction inakuwa juu na inakuwa kwamba you spend more and you'll start complaining pale vile.
Inakuwa juu. Yes. Oh, correct.
Yani common sense.
Ah. Alafu kando na kwamba unatumia more, you know it does not make common sense to be honest.
Yes.
Kama kuna njia ya haraka mbona unapoteza wakati?
Stop wasting time.
Because kutoa pale, kuleta hapa, kutoka hapa, kwenda pale, it's just wastage of time. If you can do it directly, then why not? Do it directly from the KCB mobile app, for example.
Exactly.
Kama unaweza kufanya directly, why not? Karibu tena once again katika Bonge la Radio, ndugu yangu Matthews.
Asante.
Asante.
And it's good to have you here.
Thank you very much.
So tell us more because kwa muda mrefu tumekuwa tukiongelea kuhusiana na ili suala la kutumia common sense wakati unalipa KRA kwa mfano, wakati unalipa katika KPLC kwa mfano. Tupatie tu how KCB decided to come up with a whole campaign ya common sense.
Yeah, common sense.
Yeah.
Alright. Kusema ukweli, wakati tuliangalia our customers na penye wanaweka pesa, and when we were looking at habits zao, mchana wataka ununue mandazi pale ama wataka ununue mkate pale mtaani ama maziwa, tunapata customer anatoa pesa kwenye account lake, anatuma kwingine, alafu kisha akitoka huko kwingine alafu anatuma kwenye duka ndio apate ile breakfast ile alikuwa anatarajia kupata.
Yes. Yeah. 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 Yes.
So you end up finding basically unalipishwa pesa kutumia pesa lako.
Yes.
You can imagine umefungua wallet, unatoa shilingi 100, lakini wallet inakudai, ukitaka kutoa shilingi 100 ndakucharge about shilingi 50, tuseme hivyo.
Yes. Yes. Yes.
So 50 inabaki, wanatoa 100.
Yes.
50 inabaki, wanatoa 100.
Yes.
If you take that and compound it from a daily activity, from monthly activity, na uangalie hizi ndo fees, hizi ndo charges yenye hii wallet imenicharge.
Yes. Yes. Yes.
Alafu ukiangalia, tuseme hata ni mfuko yako, umeacha hilo pesa hapo ndani, wallet imekucharge pesa ndio utoe pesa lako na ukatumie pesa lako.
Yeah.
So when you look at that compounding effect, then what you realize is you actually can save much more if you were just to spend from within the app.
Yeah. Yeah.
So from within your account, if you were to send directly to penye unataka kutuma, kama ni duka, kama ni kulipia bill, popote penye unataka kutuma pesa lako, you're able to save a lot more if you are to use it directly from the app.
Yes.
So usije ukatoa pesa lako kwenye account, unachajiwa pesa huko, ukienda huko unatumia kidogo, unachajiwa pesa huko, na hiyo pesa you can actually make a lot more savings.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah, if you are actually able to do that directly from within your account.
All right.
All right.
Yes.
Mliketi chini, mliketi chini mkaona hapana.
Hapana.
Hizi habit za Wakenya lazima tuwasaidie kidogo.
It does not make common sense.
Correct.
Because I make common sense.
Yes.
Alafu pia inakuwa sasa shughuli ndogo unaifanya ni kama ni kazi ya ziada.
Yes.
Unajua Mwachumbe alipokuwa anaongelea kuhusiana na kama breakfast imeniuma kidogo because you see breakfast yenyewe labda kwani ni pesa ngapi ndugu yangu?
Alafu Unaweza kupata maybe umekunywa kachai pale vile na umeletewa maybe kasambusa pale, ama maybe kama unataka na kasausage kamoja maybe ya 250.
Breakfast ni pesa ngapi to be honest? Labda breakfast yako ni 200. Yes. Can you imagine? Umenielewa? Sasa ka breakfast kako ni ka 250, imagine uko na account yako fresh pale katika KCB.
Ndio, Ndio.
So unataka breakfast ya 250. So hiyo hoteli pale iko na paybill number ya KCB.
Ndio.
Imeandikwa pale kubwa kabisa.
Ndio.
Wewe nawe na Badala ya kutoa KCB pale kwa app ulipe kwenye ile paybill Zulu kwa Zulu, ushakatwa, ukatoa kwa app, ukaweka kwa simu yako, imekatwa. Sasa inatoka kwa simu yako inaenda kwa ile paybill, imekatwa tena. So unakatwa, labda umekatwa kama 84 shillings. Can you imagine?
Exactly.
84 shillings imeenda kwa breakfast ya 250.
Ndio. Maybe Mkenya Mr. Kevin maybe anafikiria maybe ama pia nikitumia maybe ile pay bill pale ambayo iko pale, ama maybe pia nitakatwa, kuna ada ambazo zinalipiwa. Labda kuna ada maybe tunaweza kuwa maybe Mkenya hajaelewa, maybe amekuwa akifikiria kwamba hata nikilipa direct kutumia kwa mfano kama app ya KCB ama katika *522# pale vile maybe natozwa ada fulani.
Ndio.
Kuna ada labda unalipishwa?
Hamna. Ukilipa direct from KCB, kutoka akaunti lako la KCB direct to lipa na KCB till number as 522533, any merchant who has that particular till number, then with the account number, kuna charge yenye unalipishwa pale.
Are you for real?
Hakuna charges.
Hakuna charge.
It is free of charge.
It is free of charge.
So this is common sense we are talking about, by the way.
Yes.
Msikilizaji ambao unatusikiliza, ukivuruta kutoka katika account ama kutoka sijui pale umeweka pesa katika simu, ulipia hii chai ambayo tunasema 250, utatozwa ada.
Yes.
Lakini yes.
You know, Mwashumbe, yule mama yetu pale Panaribi pale nyuma ile kibanda yake ile yuko na KCB pale, yuko na account ya KCB pale, paybill namba yake ni ya KCB.
Yes. Exactly, naiona kabisa. Ndio. Yes.
Ukilipa unaona inaingia katika account yake ya KCB.
Kabisa.
Na unajua miaka yote mimi nimekuwa nikivuta
Nitume. Ati nitume. Madhani nikutumie.
na ana account ya KCB na unaweza kumlipa directly at no extra charge.
Ndio.
At no extra charge, yes.
That is common sense.
Basi tumeumia kwa muda mrefu.
Yes.
Basi tumeumia kwa muda mrefu. I like it. That is now common sense. It makes a lot of sense. Kifikiria hiyo hela nimekuwa nikipoteza poteza pale katika kuvuruta kutoka kwa akaunti yangu na kumlipa.
Okay.
I have wasted a lot of money.
Haya, kuna hizi bills kubwa kubwa, kuna hizi bills kubwa kubwa. Kwa mfano, tumeenda tumeketi pale, kabill kamekuja pia ka 10,000. Wakenya wengi pia kuna ile uoga. Ushaona ka 10,000, ama kuna bill za kulipia KRA yako, imefika ni ule wakati kwamba unafaa ulipe ushuru wako hapa nchini Kenya. Waelezee kiasi pia Wakenya pia waweze kujua pia the way pia you can pay pia token zako, kama ni bill zako za maji, bill za stima, umekwenda shopping na masuala kama hayo.
Kweli. So katika KCB tumepartner na a lot of we call them billers. And the billers essentially wakusaidia kulipa, for example, umekaa kwa nyumba unaanza kusikia ti ti ti, stima imepotea.
Yes.
Unashangaa hii pesa utalitoa wapi? We have direct integration to pay for your electricity from within the KCB app, both prepaid and postpaid. We also have wakati unalipa ushuru, tumefanya ile integration na katika KCB na KRA. Ukipata e-slip namba lako unaingiza pale, unapata ile bill yenye unafaa ulipe pale, unalipa lile bill. Water services pia iko ndani. County, KCB iko karibu kwenye kila county. Any county services that you may need to pay for, you're able to pay from that kutoka katika the KCB app. Ukitaka kununua ile airtime, unajua hii ni hata behavior tuliona kwa customer wetu, hiyo kutoa pesa hapa wanatupa pale, alafu wanatumia pale kununua airtime. Right now you do not need to move money a lot. You're able to do it from within the KCB app itself.
Okay.
And ukifika hata pale kwenye eCitizen, waweza kulipa direct from the KCB app to eCitizen.
Yeah.
We have them on the app and you're able to access. You go to eCitizen services, wapata bili yako pale, labda walipia driving license ama ile service lolote yenye utakuwa unalipia pale. Ukiingia kwenye KCB app una select pale billers, una select eCitizen, unalipa direct kutoka kwenye app ya KCB.
Okay. Kwa hivyo hii app imerahisishwa, ni everything you need, it is there. If you want to pay for your driving license katika NTSA, ipo.
Everything you need is there. Yes. Ipo.
If you want to pay katika KRA, unakwenda tu state katika government services, unaangalia pale vile KRA, unalipa e-slip yako pale.
Yes.
Wow.
Hebu nikuulize Mr. Matthews. Because Unanifanya najiona nimejiwaste katika maisha. Let me ask you this question, because mimi ni mwana KCB miaka yangu yote tangu niajiriwe, nikiwa Mombasa pale Kilindini branch, ndo branch ya kwangu, sijawahi kuhama. Hebu nikuulize ndugu yangu, all these transactions you're talking about, Kenya Power, umeongelea kuhusiana na KRA, umeongelea kuhusiana na eCitizens, haya ni maisha yetu ya kila siku as Kenyans. These are transactions we meet every single day. Mambo ya kununua airtime nini, ni maisha. It's our normal life. Is there transaction fee if I am to go directly and use my KCB app?
So kulingana na ile service ile una access,
Yes.
KCB has very transparent pricing.
All right.
Before you enter any service, tunakuonyesha pale any fee that you require to pay for any particular service.
Yes.
Kuna zile utapata ni zero charge, kuna lile utaona tu itakucharge hii pesa kidogo ndio uweze ku transact.
All right. All right.
Lakini chenye tunasema kwenye campaign ni hauna haja ya kusongesha pesa kutoka mfuko mmoja unajua unasongesha kutoka mfuko wa kushoto mpaka wa kulia, alafu unachajiwa kusongesha pesa kutoka huku mpaka huku.
Yes. Ndio. Ndio.
Ukitoa tena pesa kwenye mfuko pia you're being charged to make that particular payment.
Yes. Yes. Yes.
So what we are saying is, ukiangalia vizuri kwenye KCB app utapata all these services that you pay for from a daily consumer perspective.
All right.
It is meant to embed into your lifestyle. Katika harakati unaamka unashangaa ndalipia wapi stima, unaingia kwenye app unanunua hiyo token ya 200.
Yes.
Ukitaka kulipa ile breakfast ile nilikwambia ama lile matatu umeingia, unaingia kwenye app unaweza uambia wacha nitume direct.
Yeah.
Unajua ile inaitwa B2C transaction, business to consumer transaction.
Yes.
Ukitoka kwenye account naweza kutumia pesa kutoka kwenye app itself.
Yes. Yes. All right.
Nikifika pale kwenye inaitwaje penye nataka nikule chakula kidogo over lunch, alafu nione wako na ile paybill ile ya KCB, ile lipa na KCB 522533.
Yeah. Yeah.
Unaona pale wako na paybill, washangaa, hey, wacha nilipe, wacha nitoe hii pesa kwenye KCB nitume kwenye mobile money kidogo alafu nilipe. Tunakwambia tulia kwanza, ukiona lipa na KCB till popote ujue unaweza lipa direct from your KCB app kwa lilo till, so that your life is meant to be easier. Alafu ile pesa lenye una save, yeah, hizo transaction charges zenye una save kwa kupeleka pesa kutoka hii mfuko kutoa huko, you'll actually save a lot.
Yes.
Na nakwambia hata leo ukiangalia your expenditure for the month, hata ukiangalia hii month imepita, you look at your expenditure, then you separate the money that you're paying with the charges that you're being charged.
Yes. Yes.
Alright.
Uangalie hizo charges zote and accumulate all those charges. Unajua ile pesa inaweza kupeleka Panari kule hapo chakula ya uzito.
Ushibe. Ngoja nikuulizeaje.
Yes.
Hii sasa nataka umuongeleshe mwenye duka.
Yes.
Yule ambao ukiamka asubuhi unaenda kuchukua maziwa na mkate wako ama sabuni pale ile kidogo kidogo. You know, kama kwa wewe ni aje nenda kwa duka Mama Fatuma pale mwambie akupatie sukari, ama nenda kwa duka ya Macharia pale akupatie sukari, kitu kama Abdul, ama muongeleshe mwenye saloon ama kinyozi, ama hata kama kwa mfano ni zile area ambao watu wanaenda kununua mivinyo yao, yuko na ile till pale ambao ni 522533 pale vile hivi.
2 3 3. Yes.
Maanake hawa ni watu wawili, two people that are transacting. Kuna mimi ambao naenda kununua na kuna mwenye biashara. So mimi nikienda nikitumia hii till sitozwi chochote, si ndio? Na huyu mwenye biashara pia, je, kwa yeye pia till yake kutumika pia na mfanyikazi na customer wake, je, kuna ada yote analipia maybe for using that till?
Kama mwenye biashara unajua till ni ya collection.
Ndio.
So from a convenience perspective, huyu mwenye atavisit lile duka akitaka kulipa analipa direct.
Ndio. Ndio.
Hilo pesa inaingia direct kwenye account ya huyu mwenye biashara, na ni pesa anaona ikireflect directly kwenye account.
Ya huyu mwanabiashara. Ndio.
And you know, the more you actually bring in money to your merchant till, it actually counts into us being able to see your transactions, you're able to see your recent transactions.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu ikifika wakati wale wakuja sasa wanataka kuexpand ile biashara, labda uko na duka kwenye hii corner shop, wataka uingie kwenye town lingine pale, wataka kuexpand, wajua ina make decision making easier.
Even for the bank kuangalia, sema huyu wenyewe ni mwenye biashara, tunaona anafanya hii biashara, is very successful.
Alright.
Pesa wateja wakimlipa yaingia hapa and we able to do that analysis. So ukikuja pia watuomba, wataka kuexpand biashara, wafikiri utanyimwa na tumeona pesa lako likiingia kwenye account.
So kwa ufupi unaniambia kwamba having that till katika biashara yako, it is an added advantage if I want to take a loan kupitia katika KCB niweze kuexpand biashara yangu, because unaweza kuangalia transaction, the way you are transacting wewe na macustomers katika ile biashara.
Yes. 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 Yes, correct.
Wow.
Alright, maybe then kuulizia pia Mr. Matthews hapa kwamba kuna mimi ambaye napenda kukeep track record ya expenses zangu. Napolipa nataka nijue na record, niweke na record na record na record na kadhalika. Now kama nitakuwa nalipa directly from my KCB mobile app, how do I access my records? Labda at the end of the month ndo niweze kujua pesa yangu mingi natumia wapi, natumia vipi na kadhalika, if I decide that now this is the way to go.
Okay. So katika app la KCB tuna very many features. Kuna feature la statements, unaweza ku request statements, eh? For the recent month yenye inatuma kwenye email ama unaweza download yenye itakuonyesha this is your transaction history, these are your charges and everything.
Alright.
Lakini on top of that, tuko na feature tunaita budget manager stroke finance manager. Ndani ya app yenyewe tumeunda a very simple budget sort of manager that allows you to set your transactions ukiwa expenditure zako, labda ukiwa pale umelipwa hela zako, zimeingia kwenye account, lakini umesema hii month nimeona nataka nitumie ili pesa kufanya XYZ.
Alright. Alright. Ndio. Yes. Yes.
Ukiingia pale kwenye KCB app, kuna service tunaita finance manager where you set your budget for the month. You're able to set how much you want to spend, and it is even able to remind you when you go above that spending. You kuremind, yakwambia, "Hey, hey, kaka, tulia hapa ni kama unavuka mpaka, sherehe labda imezidi."
Tulia. Unavuka mpaka.
Imezidi.
Tulia, unajisahau baba.
Unajisahau baba, tunakwambia tulia hapa ni kama unapita.
Okay.
Just manage your expenses a bit.
All right.
So all this is within the app, so it's very transparent. Tunaweza kueleza how much you're spending, how much you're being charged, how much you can even save, because we have ile nilikwambia, if you take your mobile money, let me say statement, you look at how much you're spending from a charges perspective.
Ndio.
Na unajua ukitaka kutoa pesa, ukituma kwenye mfuko lako, rarely do you send exact.
Yes.
Unajua unaangalia unasema, "Ah, nataka nitumie 2,000, wacha nitumie tu 5,000. Ndio just in case." Unajua ile just in case. Lakini watu utatumia 2,000, lile tatu unapotea pahali. Pahali waenda sijui oh, nani nani umetuma wapi, umetumia wapi.
Ni kweli.
Ukiangalia yani month wakumbuka, na nilikuwa na hela mingi, ile tatu kama singelituma kwenye hii mfuko lingine, I think ningekuwa nimekuwa hata nimeweka savings kidogo na imepata interest kidogo, ama umesavia jambo lingine kwenye goal savings account.
Yes. It's true. It's true.
Yeah.
I'm very interested na hiyo feature, by the way.
Alright.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba hiyo feature pia unaweza kui command, kuiambia, "You know what?
Yes. Yes.
Niko na, kwa mfano, niko na shilingi 20,000 katika hii account yangu. Ukiona tu nimetumia tu 6,000, lock it.
Lock it.
Usinipatie tena."
Yes.
Iko na hiyo option?
Ya lock haiwezi kuambia, maanake hela yako ni hela yako. Yenye iko kwa mfuko yako ni mfuko yako.
Yeah.
No, for this month uiambie, yeah, uiambie for this month nataka tu kutumia 6000 peke yake.
Lakini itakuremind tu. Yes. Yes.
Itakuremind kwamba unavuka.
Okay.
Unavuka.
Tulia sasa.
Unavuka, tulia sasa.
Sasa ukiamua kuvuka shauri yako, lakini utakumbushwa.
Bana kaiongezee bana, uiambie lock.
Lock.
Yako lock. Umesema wewe lazima pia lazima yani usukumwe kabisa.
Kama mnaweza kuweka feature bana, yani kwamba naweza kuicommand niambie, "By the way, this month I want to use only 6000.
Yes.
Nikiexhaust 6000 usiniruhusu mpaka next month."
Okay, close.
Lakini si katika KCB kuna account ya kufunga kabisa.
Yes.
Ipo, ukitaka hiyo option unairusha kwenye
Kwenye goal savings account. Tuna account yenye ina lilo kazi ile ukitaka kufunga pesa kidogo, ukiweka pesa kando, utaweza kuaccess baada ya masaa fulani.
yeah. Yes.
Na unajua uzuri wa pesa, Ukiweka kwenye hata kwenye KCB App tuna feature tunaita money market fund, where you can actually see your money grow.
Ndio.
The more you save, the more you're able to see your money grow.
Yes.
And if you have an emergency that you're planning, okay, emergency, you don't plan for emergencies, but you may be planning for kujenga ile nyumba. Unajua foundation, ukipata ile plan kutoka architect, watu wanasema, "Ah, nyumba itakuwa milioni ngapi? Itakuwa milioni 2." Unajua utamu wa kujenga nyumba ni kuanza.
Ndio.
Ukianza hivi, foundation yenyewe ya kulima, ikisha kulima hivi unaanza kufikiria, "Ah, hii pesa yenye natumia hivi kidogo kidogo, if I was saving it, I will actually be able to grow the money."
Ndio. Ndio. Yes.
So unajua ukimaliza ile foundation, yule architect ama yule foreman yule anakuja anakuambia, "Hey, unajua hii foundation ikikaa sana itaharibika.
Yes.
Stahili kuweka ukuta."
Structure.
Structure kidogo. Hiyo itakuchukua month kama ngapi kusave ndio upate hiyo month kama 4, 5. Uanze kusave pole pole, kidogo kidogo, unaweka pesa kando, ni usilitumia liko kwenye account lako, but you actually seeing it grow, you do not want to access it because ile masaa ikifika wataka uangushe pale mawe kwenye site, uanze construct. Ukisha construct hivi nyumba kidogo, afika pale kwenye lintel, unaambiwa, "Ah, baba, hii lintel ikikaa hivi itaharibika tena."
Itaharibika.
Ah, sasa unajua unafaa uingie roofing. And it is a journey that you actually can take if you have a proper common sense. You're able to save money, you're able to spend money wisely, you're able to see where the money is going, and you're able to grow together with KCB.
I love it.
Thank you so much.
Yes.
All right, tukimalizia malizia tu pale, tukiwa na Mr.
I love it.
Matthews hapa, Kevin Matthews Opio, Okeyo kumradhi, katika Radio 47 hapa ndipo. Najua tumeongelea sana kuhusiana na KCB mobile app and the things that it's able to do na katika kampeni nzima ya KCB Common Sense. Lakini bado kuna *522#, kuna *522# na bado kuna mobile app. So *522# ni ya wale ambao hawana smartphone, ama tell us about *522#. Ina kila kitu ambacho kiko katika mobile app ama ni namna gani?
Yes. So wajua kutumia mobile app, pia lazima ukuwe kwenye data.
Ndio.
Na si sisi sote wale you can be able to access data on this particular side and also be able to service your transactions on another side.
It's true. It's true.
So what you end up finding is hata mimi mwenyewe, kuna pahali nikifika naona hata 5G aliko, 4G aliko, niko 3G, niko pale mashinani, na nataka kuaccess account langu, natumia ile USSD.
Ndio.
So USSD is not to say that you cannot access services through the app. It is the same services that you access from the app that you'll access on USSD. For some they find it simpler to access the services from USSD. Hata mi kuna wakati mwingine nikiangalia hivi nasema, "Ah, wacha ni access service kwenye USSD."
Ndio.
Nikiweka simu kwenye ile battery saving mode, labda niko na ile 5%, nataka nifanye transaction haraka, siwezi fungua, sifungui app, nafungua USSD *522#, kisha naweza kufanya lile transaction yenye nataka kufanya. So it is the same services that you will see on the mobile app ndio unaweza kuaccess kwenye USSD, and you're able to do all these services we have talked about, kama ni kulipa ushuru, kama ni kulipia ile KPLC, ile tokens zimeisha kwenye nyumba, kama ni maji, kama ni county services, all the top billers. We encourage our customers and to pay from directly using the app. We have partnered with a lot of these service providers. Kama hakuna lile service kwenye app letu la KCB, niambie leo, alafu kesho utaiona.
Okay.
So kwa ufupi tu ni options tu mingi tu mteja amepatiwa. Yaani ukiingia pale vile kidogo ukiona kwamba kidogo kuna nini, nenda katika hiyo option nyingine.
Yes.
Maybe ni kitu gani ambacho unadhani kwamba msikilizaji anafaa asikie?
Okay. Katika harakati la wasikilizaji, wa wateja wetu rather, daily, ile tunaita daily life, wataka kutumia pesa lako kutoka kwenye akaunti lako, na you want to pay for your bills, you want to save money, you want to request for loans, you want to build yourself kifedha, kimali, ile kihela, ama uko na ile matarajio ya maisha that you want to grow.
Twasema sisi kama KCB we continue investing in digital innovation to ensure that we are right there with you as a customer. Kama mteja wetu, ukija kwenye KCB ama kwenye KCB app, si tuwakwambia tuweza kukusaidia ku grow na maisha lako na kila kitu liwe sawa. So whatever you're planning, we have those particular services and we're able to grow with you. Kama ni kuweka pesa kwenye hela, unataka ku save for emergency fund, kuna ile goal savings, kuna ile fixed deposit, kuna ile MMF tumeshaweka kwenye app. Kama ni ile insurance, waingia kwenye shule pale, wataka kuchukua ile personal accident insurance ama ile motor vehicle insurance, tumeweka hilo kwenye app. Kama wewe ni mwenye biashara mwenye una advertise maneno kwenye Facebook, kwenye Instagram, na unataka kuseparate ile expenditure yako, ukiingia kwenye app tunakupatia virtual card, unaweza kurequest immediately, una link pale, unanunua ads zako kwenye ile mtandao mwenye watumia, mwenye wataka kufikia wateja wako, then you advertise from there and remove money from your virtual card. Kama ni kutuma pesa, tumeongea juu ya billers, a lot of billers that we have integrated to KPLC. Ukitaka kununua pale maji, wataka kufanya nini, waweza kufanya that within the KCB app. Kama ni kutuma pesa, pia nikitaka nikutumie pesa nisema, "Ah, Mwakideu, wacha shika, nimekununulia pale breakfast." Hakuna haja nitumie pesa kwenye kwingine na naweza kutumia directly from within the app.
Nitakupatia namba yangu nionyeshe.
Kama uko na account la KCB, natuma direct kwenye account lako la KCB, kutoka KCB app yangu mpaka KCB account lako.
Mr. Matthews, lazima nikupatie utuoneshe live.
Live kabisa. So we are saying it is a way to embed KCB within your daily life. And when you start seeing the benefits, you will come back to us and you will tell us, ukweli yenyewe nilisema KCB is growing digitally and we have embedded ourselves into the digital life of the customer. Ukiamka pale usistuke, tuko na wewe. Ukikosa pesa, tunakupatia pale ile KCB mobile loan, unaingia pale uweze kuchukua haraka, ufanye ile jambo unataka kufanya, kisha ulipe lile loan lako. So we are telling you it is a whole lifestyle experience that we are offering our customers. Na kama wewe pia si customer wetu, hatukwambia hatufukuzi, tunakwambia enda kwenye App Store, whether it's iOS or Play Store, udownload KCB app, then ujaribu kuingia ndani. Unaweza kufanya ile self onboarding, uingie pale upo pale kwa nyumba pale, kwenye matatu pale ukiwa kwenye kazi, udownload tu KCB app, alafu ujaribu una download, unafanya ile tunaita self onboarding. Ukiingia pale wa create account, ama tumepatia option ya wallet pia. Ukishaingia ndani alafu uanze kuexplore ile life ya KCB. Then also our customers who are on the old app, we are telling them usisahau kuna app mpya mwenye tumeweka all these amazing services. Kama uko kwenye ile old app, tunakwambia, toka kuja kwa mpya, Malake huku ndio tuna offer all these new and amazing services plus so much more that you're able to use from your daily life.
Toka kuja mpya. Kwa mpya, eh.
I love it.
Thank you very much. Asante sana.
Asante sana Mr. Matthews. I think I have only one challenge for you. Kama uko na KCB ama hauko, ingia kwanza ndani. I think mshahara ikiingia hivi katika akaunti yako ya KCB hiyo mwezi, kabla utoe, kwanza jiulize natolea nini? Kama ni stima naweza lipa hapa hapa, mbona natoa? Ushaona? Kama ni maji naweza lipa hapa hapa. So try and before you remove money from your KCB account, ask yourself, why am I removing it?
Pay your bills.
Pay your bills.
Katika KCB app pale.
Ishi hapo ndani, usitoke kama hai make sense.
Yes.